الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. سماحة شيخنا شيخ عبد الرزاق، سماحة الشيخ شافي، السادة العلماء والمشايخ والمبلغين، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wa inna laka la ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khuluqin adhim, fasatubsiru wa yubsirun biayyikumul maftun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, katika masala ya kimsingi yaliyojadiliwa na yanayoendelea kujadiliwa, hasa kwa wale waliohusika katika kusoma nyenendo za ustaarabu wa mataifa na hata wale wanaohusika kusoma nyenendo za ufanisi wa mtu au jamii, ni suala linalohusika na kuhusu kitu kinachoitwa adhamatul fardi au adhamatul mujtama au adhamatul umma. Mtu kusifiwa ni adhim, mtu binafsi au jamii fulani inaposifiwa kwamba ni mujtamaun adhim au umma au hadhara, ustaarabu unaposifiwa kwamba ni umma adhima au ni hadharatun adhima, ni mambo gani yanaweza kumfanya mtu akawa adhim au jamii ikawa adhim au hata umma ukawa adhima? Taban, mimi nimependa kutumia neno adhim kwa sababu ni mustalah wa Qur'ani, lakini kuna maneno mengi au misamiati mengi inayotumika mfano wa hili. Na mtu aliyoendelea, wengine wanatumia neno ataqaddum au wengine wanatumia neno atatawur. Kuna mambo mingi tunaweza kuyaweka katika meza kimjadala, kwa sababu utu wa mtu ama utu wa jamii na umma hautengenezwi kwa kitu kimoja. Huwezi kuashiria kwamba jambo fulani ndio linalomfanya mtu akawa adhim, akawa mutaqaddim, akawa mutatawir. Huwezi kuashiria kwamba sifa fulani ndio inaofanya jamii au umma ukawa ni umma ulioendelea na unastahiki kufanywa ni kielelezo, kwa sababu ni ugumu sana kupata kitu kimoja ambacho kitaweza kutengeneza utukufu peke yake. Mara nyingi kunakuwa ni mchango wa viungo, anasir kadhaa ambazo zinahusiana, lakini jumla ya hayo Bado panakuwa na kiungo cha kimsingi ambacho tunakiita ndio miftah, ndio key ya jambo lile ama utukufu ule ama maendeleo yale. Mengine yote yanabaki kuwa na mchango fulani, lakini hayawi na thamani yoyote panapokuwa yapo yale, halipo hili la kimsingi. Mmoja katika wataalamu wa Kimasri wa karne ya 20 alikuwa mwanaharakati mkubwa na ni katika mirengo ya vyama vikubwa vya Kiislamu ambavyo huwezi kusoma harakati za Kiislamu katika karne ya 20 au hata katika karne ya 19 mwishoni bila ya kuwasoma watu hao. Wana athari nao ni Ikhwanul Muslimin. Mmoja na ni maarufu hata katika vitabu vyake vya fiqhi huku kwetu ni maarufu, Sayyid Sabiq. Kitabu chake maarufu kinaitwa Fiqhu As-Sunna, na kitabu kinaitwa Fiqhu As-Sunna kiko juzuu 3, na mashekhe wengi wa huku wa mrengo hasa wa ndugu zetu ni kitabu kinachotumika kwa sababu ni kitabu kimeandika fiqhi kwa mtazamo wa kisasa na kwa lugha ya kisasa, takriban bila mukarana, kinafanana sana kitabu chake na kitabu kilioko upande wa madhhab ya Ahlul Bait ambacho pia kinatumika sana kwa mashekhe huku, Fiqhul Imami As-Sadiq alayhi salam li Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Sayyid Sabiq ana kijitabu kidogo kingine akiita Anasirul Quwwa fil Islam, yani viungo au mambo au sifa ambazo zinatengeneza umma qawiya ama zinamtengeneza muslimun qawi au mu'minun qawi. Ndio hiyo hiyo tunaita adhama. Sasa ukiwa utatumia neno qawi, utatumia neno adhim, utatumia neno mutaqaddim. Nimewaambia kuna misamiati mingi, lakini ule mshairi asema ibaratuna shatta wa husnuka wahidun wa kullun ila dhaka aljamali yushiru. Mazungumzo yetu yanaweza kutofautiana, ibara zetu zinaweza kutofautiana, lakini urembo wako, anamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini urembo wako ni ule ule mmoja, na sote tunauashiria uzuri huo kwa lugha tofauti, na haya maneno yote yanaashiria maana pamoja. Huyu Sayyid Sabiq katika kitabu chake hiki ameyapanga mambo fulani ambayo yanaweza kumtengeneza almu'minu alqawi, kama katika hadithi iliyopokewa kwamba almu'minu alqawi khairun min almu'mini aldhaif, sio? Pia inaweza kuwa ni mambo yanaweza kutupa mwongozo kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandalieni kwa kadri munavyoweza kumiliki kitu kinachoitwa nini? Alquwa. Sasa Sayyid Sabiq asema ni mambo gani yatasababisha tumiliki nini? Quwa, hiyo nguvu. Sitaki kutaja mambo yake yote kwa sababu mimi nataka kuzungumza jambo moja peke yake baadaye. Kwanza ametaja ni al-iman kabla ya kila kitu, na hapa ndipo Tunataka kama Waislamu, hususan vijana, tuwe na tahadhari sana katika kupanga mambo yetu, tusiathirike na mifumo isokuwa yetu. Jambo ambalo watu wamelipuuza na wameliona halina maana ni jambo la mfumo, manhajia kwa lugha ya Kiarabu. Ilmu nitakuja kutaja ni katika unsurul quwa. Al-iqtisad wal mal, yani uchumi na pesa, ni katika unsurun min anasiril quwa na mingineo. Lakini kiutaratibu lipi lianze? Ndio nakusudia manhajia. Sisi ukitizama mwenendo wa mapinduzi yetu ya Kiislamu yaliyoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
na hata harakati za maimamu wa Ahlil Baiti alayhimussalam wakati walipokuwa wapo katika kujenga jamii na wafuasi wao, ukipitia nusus na sera kwa jito la uchambuzi, utaona kitu kiliokuwa cha kwanza kinachoshughulikiwa ni al-iman, kwa sababu ndio nini? Asasi. Mengine yote yanakuja kutumikia nini? Asasi hii. Ikikosekana asas, mengine yatakapokuja yatahudumia mambo mengine. Unapoiweka ilmu katika mkono wa mwizi, kabla hujambadilisha mfumo wake wa fikra, ilmu ile itaboresha uwizi wake. Kama vile zamani alikuwa akiiba kwa kupanda ukuta, kwa kuvunja mlango, kwa kutumia mashoka na mitarimbo na nini. Sasa atatumia teknoloji na elimu aliyoisoma kuibia kwa upole zaidi na kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo ilmu ile haitambadilisha mwizi ambaye fikra zake bado ni fikra za nini? Za uwizi. Uchumi unapouweka katika mkono wa dhalimu na mnyanyasaji na mkosefu maadili, hautambadilisha, bali utamwongezea silaha katika kutekeleza udhalimu wake na unyanyasaji wake na ufisadi wake. Wahakadha sairul anasir. Na ndio tukasema kwamba asasi ya kwanza ya kujenga nguvu ya Muislamu binafsi na ya jamii ni kitu tunachokiita vipi? Al-iman. Sasa pia tumia lugha yoyote nyingine, al-aqida, al-fikr. Na ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
jambo alilolishughulikia zaidi katika kipindi kinachoitwa Asru Makka ilikuwa ni tarbiyatul mujtama'il mu'min, au ni tarbiyatul muslim almu'min, sio muslim peke yake, almu'min. Mengine yalikuja baadaye. Hiyo ni unsur ya kwanza. Tukirudi kwenye suala letu, kaifa nabni mujtama'an qawiyan Au kaifa nabni musliman qawiya, iman. Lakini kabla sijaenda mbele, pana shida kiasi fulani kwa waumini sisi. Kuna mambo twayaona ni ya maulama. Waumini leo wanaweza kuwa na bidii na mambo mingi katika kujenga jamii yetu, na hii jamii yetu unaweza kuiweka jamii yetu kwa maana yoyote ile unayotaka. Nafikiria namna ya kuweka mipango, namna ya kuweka strategic plan, sijui namna tutapata vipi vitega uchumi, vipi tutaboresha jamii yetu, vipi tutatengeneza sponsorship, sijui vipi tutatengeneza kadhaa. Lakini tujiulize, kuna barnamiji yoyote ya vipi tutaboresha imani zetu? Kuna watu watakwambia, mambo ya kusoma ilmu al-kalam na ilmu al-aqida hayo ni mambo ya tulabul hauza, si mambo ya Muislamu wa kawaida. Muislamu wa kawaida yeye ashakusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ashajua amini kabri, amini yaumul qiyama, kwisha. Na hapa ndipo tunapokosea. Sikatai al-aqida au ilmu al-kalam katakhassus, yani mtu kuspecialize, kubobea na kuingia ndani, hiyo yaweza kuwa ni ya watu wa aina fulani, lakini kathaqafa ama munasiba lilasr, natia kaidi hii, kama fikra ya kijumla ya aqida tena inayokwenda sambamba na changamoto za wakati ule, ni wajibu kwa kila Muislamu. Kwa nini nimesema almunasiba lilasr? Kwa sababu yaweza kuwa miaka 20 iliyopita au miaka 50 iliyopita maalumati ya kiaqaidi fulani yalikuwa yatosha kumlinda Muislamu, lakini kulingana na ulimwengu wa sasa ulioko na shubuhati mpya zilizojitokeza za kuwapotosha Waislamu, ile thakafa ile kwa kiwango kile haitoshi. Na ndio unaona hatari, baadhi yetu leo wanatuaga njiani, wanapotea. Nafikiri nyote mwajua leo fikra za kilahidi zilivyojaa na zinavyotembea na usahali wa mitandao ulioweza kufikisha fikra iliyoko mahali popote kwa kasi ya haraka. Leo vijana wetu wako hatarini kupotoshwa kwa sababu hawawezi kujitetea, na kuna mambo hayatoshi kuyapeleka kwa shekhe saa zote. Ni lazima wewe mwenyewe uwe una kanaa nayo na unamiliki majibu katika mkono wako na waweza kupambana. Sawa, shubuhati zile ziwe ni kutoka kharij al-Islam au ziwe ni kutoka kharij al-madhhab za kuhusu aqida. Ndio utakuta leo kuna shubuhati zinaendelea ndani ya madhhab kuhusu baadhi ya misingi muhimu ya kiitikadi ya madhhabi yetu ambayo imeanza kutingiswa, kama fikra za Imamu Zaman, kama fikra za marjaia, kama fikra za atawassul na mengineo. Haya mambo lazima tujiandae nayo, na ni wajibu wa kila anayejinasibisha na hii madrasa kujiandaa. Sio useme mimi nitakapokupatikana likija tatizo nitakwenda kumuuliza shekhe. Na leo ndugu zangu, elimu ya thakafa ya jumla imerahisishwa katika lugha zetu zote, lakini utamaduni wa kusoma tumepokonywa. Wakati ilipokuwa elimu na vitabu kuna shida kupata, utamaduni wa kusoma kwetu ulikuweko juu. Leo kitabu chochote wakibeba mfukoni mwako, watembea nacho kwenye simu yako, ndio imekuwa ile thaqafatul qiraa na thaqafatul mutalaa imekwisha kabisa.
Social media ndo zacheza na wakati wetu. Sasa hili tunaita unsurul iman kwanza, baadaye unsuri ya pili ni unsurul akhlaq, ambao ni upande wa kimatendo. Ni lazima iman sasa ifasirike katika nyendo zetu, na haya pia ndio utayapata ni katika jambo la pili katika asri ya Makka lililopewa kipaumbele. Na waomba nyote mwaweza kufikia habari hizi, hata mtu kama si msomi, na zimewekwa paka katika filamu siku hizi. Tizama ile majmua ya kwanza ilofanya hijra kwenda Habasha katika sera, ikiongozwa na Ibnu Ammi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Jaafar ibni Abi Talib. Nenda ukasome kwa tafsil mjadala ulioendelea kati ya Jaafar na An-Najashi na kati ya Jaafar na Amr ibn al-As aliyetumwa kama mjumbe na Makureish kwenda kumkinaisha Najashi awaregeshe wale. Umsikilize Jaafar alipokuwa akijieleza, kunna ahla jahiliya. Mambo aloyataja Jaafar pale yaweza kuwa 90% yanahusiana na mambo ya maadili na akhlaq. Sawa alipotaja walivyokuwa na alivyotaja, yani walivyokuwa kabla ya kupata kuletewa mtumi, na mambo yaliyoyataja yalivyokuwa baada ya kuja, utakuta mengi ilikuwa ni akhlaqi, ima za kibinafsi ama za kijamii na kimahusiano na watu. Ile ni message mzito sana ya kuonesha kwamba Jaafar bin Abi Talib, si twajua ni mwanafunzi amelelewa, na mpaka mtume alipomtagua kwamba yeye ndo atakuwa mkubwa wa lile jopo ama ile jamaa iliyopelekwa Habasha, ni maana alikuwa anaamini ana uwezo wa kufikisha ujumbe vile mtume anavyotaka ufikishwe. Yeye ndo alikuwa spokesman wao, ndo alikuwa mzungumzaji rasmi wao, na akielezea hali halisia. Unsurul akhlaq. Mmoja katika wanazuoni, na haya mambo nimeyazungumza katika baadhi ya darasa zangu za tafsiri kule Kenya, alisema maneno haya katika kuwatanabahisha Waislamu. Alisema, Waislamu tafadhali nendeni mkafanye utafiti kwenye Qur'an, mutizame aya zinazoitwa za fiqhi au zinazoitwa ayatul ahkam. Sisi tunajua kwamba Qur'ani yote ni aya 600, 6,000 na maulamai wanasema aya zote zilizokuja kuzungumza fiqhi ni aya ngapi? 500. Sasa napenda uende ukafanye hisabu kisha kwa makini, ichukue 500 kwa total ya aya za Qur'ani ambazo ni 6,000 na utoe percentage. Sidhani kama yafika 10%. Kwa sababu ikiwa ni 6,000 tu peke yake, 10% ni 600 na ni 6,000 na zaidi. Kwa hivyo ikiwa ni 500 ni maana inatembea katika 8% ama 7, yani ni 8% ama 7% ya fiqhi katika Qur'ani. Akwambia weka kando, kisha rudi katika Qur'ani utafute aya zinazozungumzia masuala ya maadili kwa maana yake pana ya maadili, sio masala tu sisi, maana maadili pia tuna maana finyo, sio masala tu ya as-sidqu wal-kadhib au at-tawadhu wal-kibr. Kwa jumla yale yanayoitwa akhlaq zote, Utapata ni maelfu ya aya. Alifika wakati mpaka akasema ni karibu 50% ya Qur'ani inazungumzia akhlaq. Sasa jiulize suala hili, kimtazamo wetu wa kijamii za Kiislamu, tunatilia maanani ipi katika hizi mbili? Takuta mtu akikwambia fulani vipi? Fulani ni mtu mzuri sana, yani ni mu'minun qawi. Ukimuuliza kwa nini, atakwambia khamsu salawat. Utakuta anakutajia masadiku ya qismul ahkam, anafunga kila Jumatatu na Alhamisi, sijui anafanya kadhaa. Sitaki nieleweke vibaya, ni mambo ya kimsingi. Lakini je, kwenye ubinadamu wake, kwenye akhlaqi zake, kwenye kuishi kwake na watu ukoje? Hizi kwetu hakuna, kwa sababu masala ya akhlaq kwetu hayakupewa kipaumbele. Na ndio mmoja katika maulama ana usemi mkubwa sana, asema nahnu mu'minuna ibada kafiruna akhlaqa, au nahnu muslimuna bil ibada kafiruna bil akhlaq. Kwenye ibada ni Waislamu, lakini kwenye akhlaq, kwa sababu sisi kwetu mtu ataingia peponi akiwa uswali, mtu ataingia peponi akiwa ufunga, lakini kwetu hakuna tatizo jirani akiwa anamuudhi jirani yake. Kwetu hakuna tatizo kama mtu ameaminiwa kikazi na asiwe mwaminifu. Kwetu hakuna tatizo kama mtu ameweka ahdi na asitekeleze ahdi yake. Na tumeendelea mpaka imekuwa kielelezo chetu ni wazungu. Mpaka unasikia wakati anakwambia mtu ahdi ya kizungu ama ahdi ya Kiswahili. Promise, yani tumeagana saa 2 kesho, saa 2. Saa 2 ya kizungu ama? Kwa nini usiseme saa 2 ya Kiislamu? Usafi unsurul akhlaq, na ukosefu wa maadili. Lau kutapatikana wataalamu wafanye research, field research, watuletee matokeo katika sababu za maporomoko yetu mengi yamesababishwa na ukosefu wa maadili, ukosefu wa nidhamu, ukosefu wa ile wanaita al-itqanu bil amal. Lakini ukinena Kiingereza leo utasikia hard working, ndio hiyo. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Ukifanya kazi ifanye sawa sawa. Hakuna. Hii ni unsuri ya pili. Unsuri ya tatu ameizungumzia ni unsurul ibada, iman, akhlaq, ibada. Unsuri ya nne ni unsurul ilm. Na hizi ni zitu tunazisikia siku nyingi. Bila shaka elimu ni nguvu, elimu ni silaha, na vile vile ibada ni nguvu, kwa sababu ni chakula cha kiroho. Kama vile aqida ni chakula cha kiakili na kifikra. Unashiba akili, unashiba kiroho, unashiba kimaadili, unashiba kielimu. Unakuja kwenye unsuri ya tatu, ni unsurul mali wal iqtisad. Bila shaka kila kitu ulimwenguni kinahitaji pesa, tunahitaji uchumi, na ndio utazikuta aya za jihadi takriban zote zimeanza na mali kabla nafs, takriban wajahidu biamwalikum wa anfusikum. Kila ikija kwambia biamwalikum wa anfusikum, inaanza na mali. Sasa tutapataje mali ya kupigania jihadi kama hatuna mipangilio ya kiuchumi na uchapakazi? Hakuna uchumi wa kuteremshwa kwa dua. Dua ina kazi yake, iko na mahali pake, Lakini Mwenyezi Mungu amekiweka kila kitu katika huu ulimwengu kwa kanuni na sababu zake. Kazi, kujipangia, man iktasada aghnahu Allah, mwenye kujipangia maisha yake akabalance baina ya pato lake na matumizi yake, akajua kuweka akiba, akajua kuboresha na kuwekeza katika akiba yake, ndipo anapokuwa kiuchumi. Ila uchumi pia hauko kwenye kupata pesa peke yake. Kuna watu wanapata pesa nyingi lakini hawawezi kuboresha maisha yao kwa sababu hawana mpangilio wa maisha yao. Kwa hivyo iman, akhlaq, ibada, ilmu, iqtisad, sio ya mwisho, na yawezekana kuna mengine, lakini haya ndio mambo ya kimsingi. Alwuhda au alukhuwa walwuhda. Ndio kuna ule mfano kwa wale wanaotreni watu katika masemina, huwa wanapenda kufikisha fikra kimatendo mara nyingine. Ndio kuna ule bwana mmoja alitukua fimbo, sio mnaita fimbo nyinyi pia huko, sio? Sisi huita simbo kule, ha? Au zile bakora. Akaita watu wawili, akampatia mmoja, akaweka huku 10 bakora 10 na huku bakora 10, akamwambia jamaa mmoja zivunje moja moja. Yule akashika pap, kila anayoshika anaivunja, kila anayoshika mpaka akamaliza 10. Kisha akachukua 10 nyingine akaziweka pamoja, akamwambia sasa zivunje. Jamaa akang'ang'ana karibu dakika 5, jasho linamtoka, hawezi kuvunja. Na akamwambia hizi 10 ni kama zile 10. Kwa nini uliweza kuzivunja zile? Kwa nini hukuweza kuvunja hizi? Ni kwa sababu zile kila moja ilikuwa peke yake, hizi zote 10 zilikuwa pamoja. Ndio ile tunasema umoja ni nguvu. Na hapa sasa ndipo tatizo. Waislamu bado hawajaamua kuzitizama dalili za umoja kama wanavyotizama dalili za kuswali. Yaani kwa ibara nyingine, kama wanavyotizama dalili za ibada, hawajaamua kutizama dalili za umoja. Leo kunaweza kufanywa mgomo msikitini, kutolewa imamu kama tunavyoona kwenye mitandao, mara pale kuna fujo, kwa sababu ameenda kinyume katika kutii dalili za kiibada. Mathalan, amepatikana si mwaminifu katika mali ya msikiti, yani amekhalifu amri au nahi ya Mwenyezi Mungu. Lakini imamu yule yule anapanda yula mimbar, anakhalifu amri za ukhuwa na wuhda, Waislamu wanamshangilia. Kuna tofauti gani baina ya aqimu salata na baina ya wa'tasimu bihablillahi jamia? Kuna tofauti gani? Hii ni fi'lu amri yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni fi'lu amri yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunamuona ni fasik na ni asi anayekhalifu aqimu salata? Kwa nini hatumuoni ni asi na ni fasik anayekhalifu wa'tasimu bihablillahi jamia? Alkailu bimikyalain, kama unavyosema, tunapima kwa mizani mbili. Wala taqrabu zina ni nahi, ni makatazo ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala tafarraqu ni nahi na ni makatazo ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayana tofauti. Hata huwezi kuniambia lakini ustadhi, hiyo ni aya, hii ni hadithi. Zote mbili ni nini? Ni aya. Hakuna sahih, hakuna mutawatir, hakuna ahad, hakuna chochote. Zote ziko kwenye mustawa mmoja wa uthuq na sudur, na zote ziko kwenye mustawa mmoja wa dalala, yani zote zinakataza nahi. Lakini tunaweza kupata imam anachochea Waislamu kuwagawanya na Na tunaswali nyuma yake, lakini imamu ambaye anazini sisi hatuswali nyuma yake. Kwa nini? Na anayepasua umoja wa Kiislamu ana madhambi makubwa zaidi kuliko anayefanya maasia ya kibinafsi, kwa sababu maasia athari zake yako aina mbili. Kuna maasia athari zake ni kwa yule anayeasi peke yake, lakini kuna maasia athari zake zinakuwa ni kwa jamii yote mzima. Mtu amefanya zina si ayanan, si bayanan, kwa siri, yeye mwenyewe, yeye na Mola wake, ni asi, amefanya madhambi makubwa, lakini yeye na Mola wake, na athari zake zote zikitokea mbaya zinakwenda kwa nani? Kwake yeye. Lakini mtu anayeleta mfarakano, athari zake haziji kwake yeye, zinakwenda kwa nani? Kwa jamii mzima. Na ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akiona chembe ndogo tu ya mfarakano, ilikuwa havumilii, alikitoka kwa nguvu tena. Akiona chembe tu ya uasabia na ukabila, na dalili ziko kwenye sera nyingi, akirudi akiwaambia, jamaa, mnataka kuregesha jahilia? Kuna kesi kadha zimtokea baina ya fulani na fulani. Yule alitumia jina la ukabila akamuita mwingine, yule mara wakaleta ni. Ilikuwa akitoka na akiitisha mkutano wa haraka na akipanda mimbar na akitoa khutba kali sana kukanya mambo yale. Na katika wasia wake wa mwisho katika khutba zake za Arafa na katika khutba za Ghadir Khum, vitu viwili alizilia mkazo sana: uongozi baada yake na umoja baada yake. Uongozi baada yake ambao sisi tumeshikilia sana, na umoja baada yake ambao wenzetu wameshika sana hapa. Kila wakikusomea khutba za Arafa na nini, mara nyingi wanaelekeza la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd alaykum bil jamaa fa innama ya'kulu dhi'bu min alghanami alqasiya, jilazimisheni kuwa pamoja siku zote. Yule mbwa mwitu humvamia kondoo aliyokaa peke, aliyoko na wengi hamvamii. Musiregeeni baada yangu mkawa makafiri, munachinjana nyinyi kwa nyinyi, munauana nyinyi kwa nyinyi, munakatana nyinyi kwa nyinyi. Hizi zote ni katika nyasia za mwisho. Leo nimalize hutuba yangu katika msingi, nilikuwa nataka kufika kwenye kiini, yani lubul, ndio yule mwenye kunena lubul maudhu iko hapa leo. Alhamdulillah, Waislamu tutakapokuwa na mimi zaidi nazungumza huku kwetu East Africa, tumepiga hatua kielimu, hata kama bado, lakini sisi wa leo sio wa jana. Sisi Waislamu wa karne ya 21 sio Waislamu wa karne ya 22. Na haya ni mambo yako wazi kwa kila anayetaka kuyaona, kwa idadi ya watoto wamezosoma wakafika ngazi za juu, kwa idadi ya marakiz za elimu tulionazo ambao nyuma tulikuwa hatuna hata nursery school. Leo tunaweza kushiria tuna vituo vyetu kwa idadi, kwa kila kitu kielimu tumepiga hatua. Leo kiuchumi alhamdulillah, ingawa safari bado ni ndefu, lakini bila shaka kila mmoja ajiulize alivyo yeye ndivyo walivyokuwa wazazi wake alipozaliwa. Sote tujuana. Wewe rudia, wewe uangalie unavyoishi leo, unavyotumia leo, unavyowalea watoto wako leo, kompea na wazazi wako walivyoanza na walivyokulea wewe, utakuta alfarqu shasi', tofauti kubwa sana. Hii ikimaanisha kitu, yamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tumeondoka kwenye sehemu kiuchumi na tumeenda kwenye sehemu nyingine. Lakini mahala ambapo ilmu Ilokuja leo imekuwa yatumika kutugawanya. Yale nilowaambia mimi, ukichukua elimu ukampatia mwizi ataifanyia nini? Ataitumia kwenye wizi. Leo matatizo yote tulionayo leo, watizameni baadhi, sisemi wote, baadhi ya mashehe hawana time isipokuwa ni kuketi kutusiana kwenye mitandao, isipokuwa ni kukaa kugawanyana kwenye mitandao kwa mambo ambayo hayagusi misingi ya maisha ya Muislamu wa leo na changamoto. Leo watoto wetu waangamia kwa drugs. Leo tuna janga la kimaadili la kiulimwengu lishaingia milangoni kwetu Kenya, lishaingia. Juzi nafikiri mumeona mahakama kuu ya Kenya imepitisha haki ya watu wale tunaowajua kutengeneza vyama vya kutetea haki zao. Na Waswahili wanakwambia ukimwona mwenzako yuwanyoa
Tia maji.
chako tia maji. Hili ni janga kubwa, hili ni janga litafika wakati siombi. Leo imekuwa kila mzazi anafikiria apeleke mtoto wake shule ama asipeleke. Kila mtu atafungia watoto wake nyumbani. Leo Ulaya Waislamu wengi waliogura kwa kukimbia miji yao, ima kukimbia vita ama kukimbia maisha kwenda kutafuta uchumi, wanatafuta njia ya kukimbiza watoto wao. Hali mbaya huko na yaja huku kwetu itakuja tu, kwa sababu pamoja na kwamba viongozi wetu wanajaribu kujikaza yasiingie huku, lakini unawekwa kwenye option, ima ukubali haya ama ufe njaa. Unakatiwa misaada, unawekewa vikwazo. Haya ni majanga makubwa ambao Waislamu wakae leo waweke strategy hii. Hawa vijana wadogo hao tutawaleaje sisi leo? Na hii wave ya LGBTQ inakuja hatari sana, na iko zaidi ya pale, haistop pale, yaja mpaka sasa hivi kuna fikra zinazungumzwa mpaka ati kupitishwa watu nikahul maharim, waliyadhu billah, mtu amuoe mamake, mtu amuoe ukhti yake, baba amuoe binti yake. Wanasema ni katika haki pia hizo tutazifikia. Sasa ndio utaona ilmu ile ile watu wamekaa kwenye majukwaa wanaitumia kwa kuwagawanya Waislamu na kuwachochea Waislamu. Pale pale panatumika nahwu, pale pale panatumika balagha, pale pale panatumika sijui nani, lakini lengo la kutumika si kuwaelimisha Waislamu, ni kuwajaza chuki Waislamu. Na mali hivyo hivyo nakuta mashallah na wenye kushangilia. Sasa hivi ukianza uchokozi na kuwekwa mjadala, kuna mtu atajitolea, mimi nimeshatoa milioni 1 shekhe ya kukodisha holi. Huyo anayetoa milioni 1 ya kukodisha holi ili kuendeleza mgawanyo wa Kiislamu, jirani yake kuna yatima hajakula, na yeye hauoni ule ni Uislamu. Yeye aona jihadi kubwa ni kuhakikisha watu kundi fulani hawapo tena. Jihadi kubwa ni kuhakikisha masala fulani ya kifikihi ambayo mimi sikubaliani na mwenzangu nimeyamaliza. Na yote haya kimsingi yarudi kwenye akhlaq. Ndio utakuta hii aya nilizozisoma, hakuna mahala kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amemsifu mtumi wake kwa elimu. Hakuna. Hakuna mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtumi wake mathalan kwa iktisadi. Aya zote zinazosomwa, mkifuatilia siku hizi tushaingiliwa na mwezi wa Maulid, kila aya inayosomwa katika kueleza fadhila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinarudi katika akhlaq.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina. Hapo ndani kuna nini? Akhlaqi zote. Azizun alayhi, harisun alaykum bilmu'minina, rauf arrafa, rahim arrahma, zote hizi ni akhlaq. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Zifuate aya uzikusanye. Mwisho mwisho ikaja ikamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Haikumwambia wa innaka la'ala ilmin adhim, haikumwambia wa innaka la'ala mathalan iqtisadin qawi, haikumwambia, haikutagua sifa bora ambayo haikupatiwa mpaka isipokuwa ni khuluq. Akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hapa ndipo tunataka tuanze safari yetu waumini. Sisi tunaokaa huku tunaoitwa mashehe kuzungumza, na nyinyi mnaokaa upande wa pili kusikiliza. Jihadi kubwa sasa hivi inaotaka itangazwe ni ile jihadi ya Mtume, jihadun nafs. Alisema aljihadul akbar, lakini kwa maana yake pana pia. Akhlaq inaosisitizwa sana misikitini ni akhlaq ya maana finyo, tawadhu kidogo, adabu, sijui utakuta watu wakija kusomesha utakula vipi kwa vidole vitatu, kulma yalika. Sitaki kusema ziko sawa, hizi ni akhlaq muhimu, akhlaq za kula, akhlaq za kuingia choni, akhlaq za kumuingilia mkeo kitandani, piga bismillah, ni akhlaq. Lakini hizi zote ziko katika ala mustawa alfard. Tuje katika akhlaqul muamala wal mujtama. Uaminifu una nafasi gani? Makureshi walikimuhitaji Mtume Muhammad, ha? As-Sadiq al-Amin. Hawakusema al-mutawadhi al-khashi, hawakusema sijui kadha kadha, hawakutagua sifa isipokuwa sifa mbili, na hizi sifa mbili Imam Sadiq alayhi salam ndio ameziweka ni kipimo cha kumpima Shia wa kweli. Aliponena musishangazwe na sijida zao na swala zao na rukuu zao, lakini tutizame nini? La tandhuru ila tuli sujudihim, walakin tuangalie kitu gani? Sidqi alhadith wa adail, na hiyo ndio ilikuwa as-sadiqul amin. Hapo ndipo tunataka tuanze katika misikiti, katika majumba, na tutengeneze ngome ya akhlaq ya kulinda familia zetu kwanza na hizi dharba zinazokuja. Tutengeneze ngome za akhlaq za kulinda jamii zetu ndogo ndogo hapa msikitini, katika muamala wetu, na tutengeneze ngome ya akhlaq ya kulinda umma wetu, na tufanye akhlaq ndiyo ile niloita mimi asasi ya al-umma al-qawiya na al-mujtama'u al-qawi, ili tuingie katika al-mu'minu al-qawi khairun min al-mu'mini ad-dha'if, na tuingie katika wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, na ndio tuweze katika kuishi. Unu unaitwa alamul aqwiya wala makana lidhuafa fihi. Unu ni ulimwengu wa wenye nguvu, hakuna nafasi ya wanyonge. Ukiwa mnyonge huna nafasi katika ulimwengu, lakini ukiwa na nguvu ndio utaweza kuthibitisha mimi nipo, na utaweza kusambaza yale maadili mema yanatakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia minal aqwiya imanan wa akhlaqan wa ibadatan wa ilman wa iqtisadan, na atujalie kwamba tutakuwa ni fakhri ya umma uliotangazwa katika Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna.